Wewe ni Mungu we, ni Mungu we, ni Mungu we, ni Mungu wewe ni Mungu we, hakuna kama wewe, hakuna kama wewe duniani na mbinguni. Wewe ni Mungu we, ni Mungu we, wewe ni Mungu we, hakuna kama wewe. Wasimame na wazungu, hakuna kama wewe. Wewe ni Mungu we, ni Mungu we, ni Mungu wewe ni Mungu we, hakuna kama wewe. Maserafi mbinguni wanasema ni wewe, ni wewe, ni wewe, ni wewe. Wewe ni Mungu we, haleluya, ni Mungu we, wewe ni Mungu we, hakuna kama wewe. Wainama wainuka, wasema mtakatifu, mtakatifu. Wewe ni Mungu we, hiyo ni Mungu we, wewe ni Mungu we, hakuna kama wewe. Katikati ya miungu wewe unatawala. Wewe ni Mungu we, ni Mungu we, ni Mungu we, ni Mungu wewe ni Mungu we, hakuna kama wewe. Kwa wachawi hakuna anasema kama wewe, wewe, wewe.
Mtazamaji wangu na kusalimu katika jina la Yesu Kristo. Majina yangu ni Bishop Moses Nkunja. Nashukuru Mungu kwa ajili yako. Mungu akubariki nyumbani. Leo tena Mungu ametujalia tupatane na wewe. Wewe ni mshirika wangu na tumekuwa na wewe muda mrefu. Nashukuru Mungu. Kwa hivyo kanisa ni Liberty Worship Center hapa Gikomba, Kamukunji Ground, hapo tu karibu na Footbridge. Please kuja kesho tupatane na wewe. Watu wa Mombasa mbarikiwe, tuko Kongowea Masandukuni, tupatane pale. Najua kwamba Mungu atakubariki. Masandukuni. Namba ndio hiyo, ukitaka kunipata ama kuja kanisani you can confirm. Na Mungu atakubariki, atakupatia mwelekeo. Nataka leo niongee na wewe, maana Mungu amenipatia ujumbe kwa ajili yako. Nataka ninene na moyo wako siku ya leo. God has given me a message for you. Na leo ninataka ninene, I demand my life back. A very simple topic. I demand my life back. Maana kwa nini nasema hivyo? Kuna watu ambao they don't live their lives. Kuna watu ambao hawaishi maisha yao. Kuna watu wanaishi lakini maisha yale wanaishi sio yako. Kwa hivyo kuna kitu leo nataka tuongee na wewe. I demand my life back. Na wewe mtazamaji, kabla hatujamaliza ibada lazima niombe na wewe. Because kwa nini nasema hivyo? Ni kwa maana kuna watu ambao maisha yao yamebadilishwa. Maisha yako yalianza vizuri, yakafika mahali yakabadilishwa. Ukaletewa maisha mengine si ya kwako. Ukaletewa maisha mengine si yako. Ukaletewa ambayo lifestyle ambayo si yako. Kwa hivyo nataka niongee na wewe siku ya leo, I demand my life back. Nataka maisha yangu. Na nataka niongee na wewe siku ya leo. Kwa nini nasema hivi? Kuna watu ambao maisha yao yalikuwa juu, baadaye yakashuka. Ni nini ilikosa? Kuna watu ambao walikula vizuri, saa hii hata meno moja hawana. What happened? Kuna watu ambao walikuwa wameolewa na wameoleka na wameoa, wamekaa na ndoa, nyumba vizuri, saa hii hawaonani macho kwa macho. What happened? I demand my life back. Somebody, nataka maisha yangu na nataka leo niongee na wewe. Sababu ni ya kwamba watu wengi kitu kile hamjui, wachawi na waganga hubadilisha maisha. Humo maandiko nasema kazi ya shetani ni kazi tatu: kuiba, kunyanyasa na kuua. Kwa hivyo watu wengi mmeibiwa, watu wengine mmenyanyaswa, watu wengine hata wameuawa. Kwa hivyo leo hii nataka niongee na wewe because we demand our life. I demand my life. I demand my ministry. I demand my business. I demand my family back in Jesus name. Kwa hivyo naongea na mtu ambayo maybe mlikaa na mzee pamoja, mkapendana, mkalea watoto, lakini saa hii kila mtu ako maisha yake, watoto mmegawana. What happened? You must demand your family back today in Jesus name. Maana hii ni neno la Bwana. Nataka nikusomee neno la Bwana tukiendelea in the book of First Kings chapter number 3 from verse 16. Then two harlots came to the king and stood before him. The one woman said, "Oh, my Lord, this woman and I dwell in the same house, and I gave birth to the child while she was in the house. Then on the third day after I was delivered, this woman also gave birth, and we were alone. There was no one else with us in the house, only we two, we are in the house. And this woman's son died in the night because she lay on it. And she arose at midnight and took my son from beside me, where my servant slept, and laid her and the undead son on my bosom. Then I arose in the morning to nurse my child. Behold, it was dead. But when I looked it in closely in the morning, behold, it was not the child that I had born." Hiyo ni neno la Bwana. Hawa ni wamama wawili makahaba. Maandiko nasema two ladies who are prostitutes. They were harlots. Na maandiko yanasema during the time of King Solomon, hawa wamama wawili ninaona walikubaliana kwa ajili ya nature ya uchumi, wakomboe nyumba moja, waishi pamoja because they were colleagues. Na maandiko yanasema wakati mmoja wote walishika mimba, na neno la Mungu linatuambia ya kwamba wakashika, maana Biblia inasema mmoja anasema nilijifungua mtoto wa kiume, baada ya siku 3 mwenzangu naye akajifungua mtoto wa kiume. Kwa hivyo wote walilia mimba pamoja, na neno la Bwana inasema ya kwamba wakati wa kwanza alijifungua mtoto wa kiume, maandiko inasema baada ya siku 3 huyu wa pili naye akajifungua mtoto pia. Kwa hivyo wote, maandiko yanasema, wanasema tulikuwa sisi peke yetu. Hiyo ni kumaanisha hawakuhitaji mkunga, walijisaidia wenyewe. Kwa hivyo wanasema tulikuwa sisi peke yetu, hatukuwa na shahidi yoyote. Maandiko yanatuambia ya kwamba baada ya kujifungua kiliyotokea ni nini? Mtazamaji wangu, ni ya kwamba huyu mama mmoja, maandiko yasema jina lake, mama mmoja kati yao usiku akalalia mtoto wake na akamua. Wakati alilalia mtoto wake na akamua, maandiko inasema akaamuka usiku. Aliamuka usiku, mwenzake amelala. Akaamuka, akakuya pole pole, akainua yule mtoto wa mwenzake, maana amekonifahamu wake ameaga, wake amekufa. Akainua yule mtoto wa mwenzake, akaenda naye akamweka kifuani, na akachukua maiti akawekea mwenzake maiti. Ninasema leo hii kuna watu waliochukua maisha yako yaliyo hai wakakuwekea maiti. Kuna watu wamechukua mtoto wako alio hai wakakuwekea maiti. Kuna watu wamechukua biashara yako iliyo hai wakakuwekelea maiti. Kuna watu wamechukua your finances ambayo iko na uhai wakakuwekelea roho ya kung'ang'ana maiti. Leo hii nimetumwa na Mungu kwako, lazima tuangalie ya kwamba kama hayo maisha ni yako ama umebadilishiwa. Maana maandiko inasema asubuhi kiliyotokea ni nini, mtazamaji? Ni kwa maana huyu wa kwanza, wacha nimuite mchawi. Huyu wa kwanza, wacha nimuite mchawi. Huyu wa kwanza aliamuka usiku, aliamuka mwenzake amelala. Kwa nini kanisa tunaumia? Ni kwa maana tumependa usingizi sana. Wakristo mmependa kulala sana. Wakristo mnalala, mnamwaga mate. Amujui wakati umelala kuna operation inaendelea kwenye ulimwengu wa roho. Haleluya! Kwa maana ukiangalia maneno ni ya kwamba maandiko inasema wakati alikuwa anasema nilipokuwa usingizini, Nilipokuwa usingizini, ni nini kiliotokea kwako ulipokuwa usingizini? Kwa maana Bible inasema nilipokuwa nimelala, huyu mama alichukua mtoto wangu na akaniwekelea maiti. Nilipoamuka nilipata maiti ndiyo yamelala kwenye kifua changu. Leo hii ninanena kama nabii, kama umewekelewa maiti leo hii lazima tutafute mwenye hiyo maiti, na kama mtoto wako ako hai lazima tumutafute mahali alipo katika jina, maana I need and I demand my life back in the name of Jesus. Hey, hallelujah. Many Christians, they don't care. You are the people who don't care. Hata kama umedhulumiwa, you don't care. Hata kama you don't, wewe unasema tu ni mapenzi ya Mungu. Sio kila kitu mapenzi ya Mungu, my brother. Sio kila kitu mapenzi ya Mungu. Mengine ni mipango ya shetani. Lazima utofautishe mapenzi ya Mungu na mipango ya shetani. Kwa maana huyu mama wakati amebadilishiwa mtoto, wakati alibadilishiwa mtoto, hakuamka aseme ni mapenzi ya Mungu. Maana alisema kuna operation imeendelea nikiwa nimelala. Kuna mambo yameendelea wakati tulikuwa usingizini, wakati makanisa yalikuwa yamefungwa. Umewahi gundua ama utafute ni nini kilichoendelea? Maana shetani anaweza funga makanisa ili abadilishane nyota zenu, maana mkiwa mnaona ni ngumu kubadilishiwa maisha. Maandiko inasema huyu mwanamke kahaba akasema walienda wote kwa mfalme Suleimani, wote wanaenda kuteta, kila mtu anasema mtoto huyu ako hai ni wangu, kila mwingine huyu ako hai ni wangu. Kwa hivyo Suleimani walimconfuse, maana wote wanasema hatuna witness, hatuna shahidi yoyote. Huyu anasema kile najua ni ya kwamba huyu mtoto ni wangu, tunafanana. Huyu mwingine anasema ni mimi, tunafanana zaidi. Mwingine anasema huyu uangalie ndipo huyu uangalie hata masikio, uangalie. Wewe hatuangalii midomo na masikio, tunaangalia DNA in the name of Jesus. Unajua siku za kukuwa na DNA ili wajue kujua mtoto wa ukweli, mama wa ukweli ni nani. Kwa hivyo hakukuwa na DNA. Kwa hivyo kama saa hizi ingekuwa na shida wangepelekwa hospitali, lakini hiyo siku ilihitaji wisdom ya mfalme. Kwa hivyo Bible inasema wote wanakuja, kila mtu anasema yule aliye hai ni wangu, huyu anasema yule aliye hai ni wangu, huyu anasema. Maandiko inasema kila mtu alitaka yule ako hai, hakuna aliyetaka maiti. Hata mwenye maiti hakutaka kuhusika na maiti, alitaka kuwekelea mwingine. Ninakataa leo hii waliowekelewa maiti, leo hii tunarejesha maiti yao. Ninasema waliowekelewa maiti leo hii tunarejesha maiti yao kwa wale ambao waliolalia watoto wao. Kama wako ako hai, lazima tukurejeshe katika jina la Yesu Kristo. Maandiko inasema wakawa wanabishana, huyu anasema aliyo hai ni wangu, mwenzake anasema hapana, hapana, yule ako hai ndio wangu. Maandiko inasema, Biblia inasema ni asubuhi, tuelewane, ni asubuhi. Operation ya kubadilishana ilifanyika usiku, na Wakristo hulala usiku sana. Haleluya, mnalala usiku sana. Niambia watu hata siku ingine kanisani wamelala sana. Mkristo ndiye anaamkanga saa 2, maana anajua anaingia kazini saa 2:30. Anaamka 6 maana anaingia 6:30. Anaamka 5 maana anaingia 5. Anajipea masaa ya kuoga na kubadilisha nguo, lakini hakuna aliyejipea masaa ya kuambia Mungu, nimeamka, ninahitaji, I demand my life back in Jesus name. Haleluya! Mnaamka kila usao ni kupiga brush, kila usao ni kutengeneza nywele, kila usao ni handbag, kila usao ni viatu latest, lakini maombi wengi wamelala. Maandiko inasema usiku biashara ikaendelea. Kwa nini wachawi? Wachawi hufanya operation usiku kwa nini? Maana mmelala. Usiku ndio night runners wanakimbia.
Haleluya. Night runners ndio wanakimbia bila nguo. Usiku ndio wachawi wanazunguka manyumba. Usiku ndio wachawi wanazunguka vibanda vyenu. Usiku ndio wachawi wanaweka uganga wao kwenye nini? Kwenye maduka yenu. Asubuhi nakuta kinyesi kiliwekwa usiku. Ninasema leo hii lazima maisha yako yarudi. Lazima maisha yako yarudi. Na aliyeshimba hiyo shimo lazima aanguke mwenyewe katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Haleluya. Maana nakumbuka kuna wakati mmoja mchawi mmoja alifanya hivyo. Alienda siku moja, jamaa moja akasema mchawi aliamka usiku. Walikuwa majirani, maana wachawi wengi hawana choo. Wachawi wengi hawakuwangi na choo, wanaenda msituni. Kwa hivyo yule brother alienda akaona mchawi ameamka, ameenda kwa msitu. Jamaa alikuwa mahali fulani amelinda miraa fulani huko ushago mahali fulani. Kwa hivyo akaenda akakasirika, maana huyo mchawi alienda karibu na nini na mboma yao. Akaenda choo. Jamaa akaenda akachota kile kinyezi ya mchawi na kijiko ile na kijiko, akaenda nacho akamwekelea kwa mlango wake. Akaenda akaweka kwenye mlango wa nani? Wa mchawi. Wakati aliweka kwenye mlango huo mganga, yani akaenda, maana hakujua kila anafanya. Lakini asubuhi wakati mganga anatoka asubuhi amefunga macho, ndiye anatoka, kila alifanya ni kukanyaga kile kinyesi. Kukanyaga kinyesi, akasema aje, ni nani mwenye hii ni nani? Mwenye hii akaingia ndani, akakuja na pembe, akakuja na uchawi na uganga, akakuja akaanza kumwagia kile kinyesi, akisema mwenye hii kinyesi nimeamua ya kwamba atahara mpaka siku ile atakufa, hata akitibiwa na nani atapona. Sasa baada ya siku 7 mganga akaanza kuhara. Kwa hivyo wakati yeye anaomboleza, ndio kijana alitokea akamwambia ya kwamba wakati ulikuwa unapiga firimbi ukisema mwenye hiyo kinyesi nani, alikuwa ni wewe. Ulienda mahali fulani na mimi nikachota nikaleta kwako. Kwa hivyo akasema kilikuwa changu. Akasema na niliroga na nikasema hakuna mtu atamrogora. Akaambia kama ulisema utarogoroa wewe ndio na mchawi akaga dunia baada ya siku kadhaa. Maana alichimba shimo, yani ile maisha alikuwa anataka kubadilishia watu ndiyo yalimpata. Yani maiti yale alikuwa anatupa ndiyo yalimpata. Leo hii ninasema kama kuna yule amekutupia maiti, yale maneno atasema wache yamrundie kama vile alirundia huyo mganga katika jina la Yesu. Yani mganga anamwagia hiyo madawa akisema huyu mtu atakufa tu, huyu hata akitibiwa na nani. Akasema nimeweka hii dawa bila tiba. Kwa hivyo wakati aliambiwa ni kinyesi ni chake, alikuwa anajua hakuna tiba. Kwa hivyo waganga, ninasema katika jina la Yesu Kristo, hiyo mkaso mmeweka nati haina tiba, itakuwa kwenu katika jina la Yesu Kristo. Maana maandiko inasema hawa wamama wawili walikuja pamoja, wote wanalia, mmoja anajifanya, mwingine analia kwa ukweli. Kwa hivyo wote wanasema nini? Ya kwamba huyu mtoto ni wangu. Lakini kabla hawajafika hapo, haleluya, huyu mama aliwekelewa maiti asubuhi. Alipoandikwa inasema nilipoamka nikagundua mtoto wangu amekufa. Kwa hivyo aseme mtoto wa jirani, maana bado anafikiria ni wake. Akasema mtoto wangu amefanya nini? Amekufa. Na Bible inasema ya kwamba huenda alianza kupiga simu akisema, jameni nimepoteza mtoto, jameni kuja muomboleze na mimi, jameni ninalia, jameni. Kumbe kilio kile analia sio chake. Kumbe hiyo maombolezo sio yake. Kumbe hiyo simu anapiga ameachwa yaachwa. Kuna watu wako na kilio chio chao, yani unalia maana umewekelewa maiti, lakini wako ako hai. Kuna watu wanalia, wanaomboleza wakisema, jameni nimeharibikiwa, jameni biashara imeanguka. Na hiyo imeanguka si yako, yako bado imesimama, ni kubadilishiwa, umebadilishiwa. Ninasema I demand my life back. I am speaking to somebody today. Yule nitasaidia kwenye ulimwengu wa roho kabla sijamaliza kipindi, ya kwamba tuvute maisha yako yarudi kwako katika jina la Yesu Kristo. Maana ukiangalia hao watu wawili, kila mtu anasema mtoto yule ako hai ni wangu, kila mtu anataka yule ako hai.
Waganga wanataka yule ako hai, devil worshiper wanataka yule ako hai, wafunga majini wanataka yule ako hai, na wewe unaamini Mungu unataka yule ako hai. Kwa hivyo kwenye hii anga kila mtu anashindania, anakimbiza yule ako hai. Kwa hivyo mtu anaenda kwa kamote kwa maana anataka yule ako hai. Mtu anaenda kwa devil worshiper anataka kundimandi yule ako hai. Mwingine anafunga majini yanawakunywa damu usiku, wanataka yule ako hai. Na wewe Mkristo umelala, na ndiposa unakuja kuelewa maisha yanaendelea kuwa magumu, kwa maana watu wanakamua kile kilio hai, wanakuachia maiti. Kitambo amuke saa 2, kitambo amuke saa 1, unakuta unakula balance, unakula change my brother. Ile unachukua ni maana kile unaona kwenye ulimwengu wa roho lazima ukomboe kwenye ulimwengu wa kiroho kwanza. Kile unaona kwenye ulimwengu wa mwili lazima ukikomboe. Lazima ukikomboe. Bila kukombolewa hakuna kurudishiwa. Maana mtumishi mwingine alikuwa mbele yangu akasema, na ni ukweli. Ni ukweli. Angalia, angalia Zakayo. Angalia Zakayo. Alikombolewa wakati Yesu alifika kwake, ndio maskini walianza kupata mali yao. Wakati Yesu amefika kwake, Zakayo ndiye anasimama anasema, kama kuna yule nimenyang'anya nitamrudishia mara 4, na kama kuna na utajiri wangu nitakawia maskini. Kwa hivyo ukombozi ndio unakuja na kurudishiwa. Kama hakuna ukombozi hakuna kurejeshewa. Kwa hivyo Yesu alifika pale ili matajiri, ili maskini wapate rehema, ili wale walinyang'anywa warejeshewe. Leo hii nimekuja kwa maana kuna watu. Zakayo si yeye pekee alikuwa amenyang'anya watu, wewe mwenyewe umenyang'anywa. Huenda kuna watu wamekunyang'anya, lazima wakurudishie mara 4 siku ya leo katika jina la Yesu Kristo. Maandiko yanasema nini? Biblia inatuambia yule mwanamke anakuja anasema, huyu mtoto ako hai ni wangu, huyu mwingine huyu ako hai ni wangu. Kwa hivyo wote wawili, kila mtu anataka. Kwa hivyo maandiko inasema ya kwamba nilipomwangalia vizuri, sasa hiyo ndio inanifurahisha. Huyu mama mwenye mtoto alipoangalia maiti vizuri, anasema nilipoangalia vizuri yale maiti, nilipoangalia vizuri, lazima muangalie vizuri. Hiyo ndoa yako inaporomoka, angalia vizuri. Wacha kuzaa mzee wako ni mlevi, angalia vizuri, wachana na pombe. Yeah, usiseme bibi yako wachana na hiyo maneno, angalia vizuri. Maandiko inasema nilipoangalia vizuri, hii biashara ilikuwa inanipatia laki, saa hii inaleta chakula. Angalia vizuri, hii biashara inaporomoka, hii angalie ni nini kilitokea usiku. Ukiangalia hiyo biashara vizuri utajua wakati nilikuwa najenga hii biashara ilikuwa juu sana. Wakati nilikuwa nanunua gari hii biashara ilikuwa, hii huduma ilikuwa juu, lakini saa hii kila kitu kimeenda. Ukiangalia vizuri utajua hiyo sio yako. Kuna kitu kilioendelea, kuna mabadiliko yalibadilishwa, na leo hii tunataka turudishe maiti kwa wenyewe. Ninanena na wewe siku ya leo, kama hiyo biashara uliwekelewa ni maiti, wacha irudi kwa mwenyewe. Wewe aliyelalia, wacha anyonyeshe maiti yake. Lakini mambo ya kuibiwa lazima tukatae siku ya leo. Ukatae kuibiwa na wachawi. Hey, haleluya! Ukiona vibao vya waganga vimejaa, vinasema nguvu za kiume, vinasema dawa ya mapenzi, inasema dawa ya biashara, inasema promotion. Ukiona wameweka mabango yao mjini, wameweka mjini mabango yamejaa, wakiweka vile wanasaidia, wakiweka vile wanapeana dawa, ujue kuna mtu ameibiwa. Ukiona dawa ya nguvu ya kiume anapeana mganga, hiyo kuna mwingine ameishiwa, kuna mwingine analia. Ukiona wanapeana ya mapenzi, kuna familia ingine imekorofishana. Ukiona anapeana biashara, kuna biashara ingine imeanguka. Ukiona, maana kazi ya shetani aumbi, ni mwizi. Kazi ya shetani ni kuiba na kubadilisha, kwa maana kuna vitu hawezi ua. Maandiko inasema ya kwamba wakati Isaka alichimba visima, in the book of Genesis 26, alipochimba visima, vile walifanya Wafilisti, walifunika. Kwa hivyo shetani kila anafanya ni kufunika. Na ndiposa nasema you must demand your life back in Jesus name. Nasema lazima uitishe maisha yako yarudi.
Maisha yako waliochukua lazima yarudi. Maisha yako leo hii tunarejesha. Kwa nini biashara ilienda mbaya? Kwa nini watu kwenu walirudi? Alikuwa ameokoka, sasa anakunywa pombe. Maana maisha yake yalichukuliwa, sio yeye. Kuna mlevi mwingine alikuwa anakuja kanisani anaimba kigosho sana, baadaye analia mfululizo akisema ya kwamba na hii maisha nilipewa na nani? Ni nani alinilaani? Yaani mlevi yeye mwenyewe analia na ananiuliza ni nani alinilaani? Ni nani? Analia na ananiambia, askofu, sipendi pombe, sipendi. Anasema hata sipendi ulevi. Nikamuuliza mbona unakunywa? Anasema najipatanga, nikipata pesa najipata. Kwa maana hayo ni maisha aliyowekwa ndani yake, sio yeye anataka. Watu wengine hawataki kukosana na familia, lakini unajipata mko pamoja, maana maisha yenu yaliibiwa. Upendo mlikuwa mnapendana, lakini saa hii unaona mwingine kisirani, unaona kila mtu kisirani. Siku ya harusi mlibebana mgongo, mlibebana mpaka watu wanakaa wanasema wonderful family, wanasema good example, mpaka wanapiga makofi vigelegele wakisema wote lakini baada ya muda mchache yule ulikuwa na wewe mna mgongo unaanza kusema ni nyang'au. Ni nini kimetokea? Mmeibiwa, anga yenu imechukuliwa, mtoto amebadilishwa, ukapewa mwingine maiti. Nataka leo hii you demand your life back. I want to demand my ministry back. I want to demand my business back. I want to demand my family back. I want to demand my husband back. I want to demand my children back. Maana hiyo madawa wanakunywa ya kulevya, wengine wametumwa ndani yake, sio wao wamejipeleka, wamepewa na wamechukuliwa, wamefungwa. Kwa hivyo mtu aliye gerezani hawezi jifungua. Kwa hivyo kile unaweza fanya, you make a demand. Na leo hii nataka nikuombee, because we want to demand. We want to place a demand. Nilikuwa nikiambia watu hata wale wamefungwa Kamiti wanakatanga rufaa. Unaweza kuambiwa kwamba umenyongwa, lakini ukiinua ile inaitwa, unaenda court of appeal, unasema si ya kubaliana, si ya kubaliana na judgment ya Judge Oduol, Judge Muriithi, Judge nani. I disagree with that judgment. Uko na uwezo wa kudisagree na judgment ile shetani ameweka kwako. Kama amesema utaishi single, disagree. Kama amesema watoto wako ni walevi, disagree. Kama alisema ya kwamba utawainuka, disagree. Kama umepewa maisha ya kung'ang'ana, disagree. Kama umepewa maisha ya shinda, disagree. Kama you are single lady, disagree. Kama you are single man, disagree. Whatever, biashara inaanguka, lazima tuweke ile inaita rufaa, tukate rufaa na wewe siku ya leo na tuseme we disagree. Nataka kama uko pale pale, kabla hatujamaliza, tulisema nitawaombea, nilisema nitakuinua mbele za Bwana. Nataka unyoshe mkono wako kwa Mungu, maana I disagree with the any plans of the enemy, mipango ya shetani kinyume na wewe, I disagree with it. Nataka nikuombee nikisema I demand my life back, I demand my ministry, I demand my business, I demand my family, I demand my salvation, I demand my life. Yani maisha ya kung'ang'ana, this is not my life. Father, in the mighty name of Jesus, as I am releasing the prophetic anointing kwa mtazamaji wangu siku ya leo, I am placing a demand in the name of Jesus. Ninaachilia roho ya demand. We are demanding the life back now. We are demanding the ministry back. We are demanding finances back. We are demanding the business back. We are demanding the best family back. Whatever the devil has stolen from you right now, I demand it back to you in Jesus' name. I declare the anointing of God. I release the anointing upon you. I demand on your behalf in the mighty name of Jesus. I declare in Jesus' name on the behalf of my viewer right now. I stand in the gap today in the name of Jesus. I demand for you. I demand your wife for you. I demand your family for you. I demand your business for you. I demand breakthrough for you. I demand salvation for you. I demand finances for you in the name of Jesus. Whatever the devil has exchanged out of your hands right now, I demand it back. Pokea hiyo yoka, chukua hiyo maisha yako yaliyokuwa yamechukuliwa, nasema yaanze kuyachukua. Anza kusema I receive it. Anza kusema I receive. Ukiwa kwenye my sitting room, anza kusema I receive my life back. Anza kusema I demand. Sema I receive it. I declare now your ministry, Back to you in the name of Jesus. I say receive it right now. Receive your family, receive your business, receive whatever the devil has taken out of you. Mama, walipofika kwa mfalme, yule mama mtoto ndiye alirejeshewa mtoto wake. Utaendelea kujisomea. Mwenye mtoto ndiye alirejeshewa. Wewe mwenye hanga, nyota yako urejeshewe. Nyota yako iliyochukuliwa na wachawi, wanafanya nayo biashara, urejeshewe leo. Ninaachilia baraka na uwezo wa Roho Mtakatifu. Ukiwa umesimama hapo, nataka tuinue dhabihu. Nataka tuinue dhabihu, uishike kama fire. Ninasema wengine, many times mnasema wahubiri wanataka pesa. No, it's not about money. Uliza devil worshiper, they give even his children. Wanatoa mpaka watoto. Waulize ma devil worshiper. Watu wa majini wanatoa. We, nataka uinue dhabihu leo. Ya demand. I demand my life back. Kile shetani alikuwa amechukua, nataka uinulie Mungu dhabihu, uachilie hiyo dhabihu kwa Mungu, naye Mungu atakukombolea anga yako. Hiyo sadaka, hiyo namba unaiona hapa right now, nataka uconnect na hiyo dhabihu. Hiyo dhabihu, mimi sitaki kujua ni ngapi utatoa, iwe ni mingi sana, iwe ni kidogo sana, achilia, connect hii ibada ya leo na hiyo dhabihu yako, ya kwamba I demand my business back, I demand my family, I demand my finances. Achilia hiyo sadaka kwenye hiyo namba, itakuja kwangu na mimi mwenyewe jina langu litaonekana kwako. Tuta exchange anga, baadaye nitailipia kipindi ya wiki ijayo, na wewe utajihesabu kati ya wale waliojulikana kwenye anga ya Jehova. Wewe achilia sadaka, baadaye nitakupigia simu mimi mwenyewe, nitakupigia wote wataka nijiconnect na sadaka zao, nitakupigia simu, nitakushukuru, na baadaye itatumika kufanya kazi ya Mungu. Au hujaokoka, sema Bwana Yesu nisamehe. Kuanzia leo ingia ndani ya moyo wangu, nifanye kiumbe kipya, sitaki shetani. Sema niokoe, sema amen. God bless you. God bless you. Namba yangu ya simu ndio hiyo. Nataka leo watu kama 100, kama 70 jiconnect. Nitawapigia simu mimi mwenyewe, nitawaandikia message right now today, then kesho tukutane kwa ibada. Mungu akubariki. Receive your life back in Jesus name.
Wewe ni Mungu,
Ay, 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 ay.